Kuna watu juzi wameniuliza, wewe Mutuse ukiwa mbunge wa Kibwezi sehemu za Ukambani, ni kwa nini unafuata Mheshimiwa William Ruto? Mimi nikawaeleza ya kwanza, nafuata William Ruto kwa manufaa ya watu walionichagua. Nafuata Ruto kwa manufaa ya watu waliofanya nini? Kwa sababu shida za Wakenya wote, ukiwa hapa Rift Valley, ukiwa sehemu za Nyanza, ukiwa Mlima Kenya, shida za Wakenya wote ni sawa. Wakenya walio hapa wanataka barabara za lami, kweli ama si kweli? Wakenya walio hapa wanataka maendeleo ya stima, kweli si kweli? Wakenya walio hapa wanataka wapate huduma za afya, kweli si kweli? Wakenya walio hapa wanataka vijana wao ambao wamehitimu wapate kazi, kweli si kweli? Na yule mtu nikiangalia Kenya mzima, hao wote wanafanya siasa. Yule mtu anaongea maneno ya afya, yule mtu anaongea maneno ya ajira kwa vijana, yule mtu ambaye ameteremsha bei ya mbolea ikawa mkulima wa kawaida anaweza kununua mbolea kuzalisha chakula, yule mtu ambaye anasema vijana lazima wapate kazi, sio mwingine ni William Samoei Ruto. Wale wengine wote, niseme nisiseme, wale wengine wote wametuletea siasa ya mgawanyiko, siasa ya ukabila. Nyinyi mnataka siasa ya ukabila? Ndio tukakuja hapa hii leo tuseme kwamba we want one indivisible Kenya. Ikuwe Kenya, Mkenya yeyote, kuna Mkenya yeyote aliandika barua kwa Mungu akasema azaliwe akiwa Mkalenjin, akasema azaliwe akiwa Mkamba, akasema azaliwe akiwa Mkikuyu, akasema azaliwe akiwa Mgiriama. Sisi sote tulizaliwa Kenya na sisi sote ni binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli? Na kwa hivyo wale wa viongozi wachache ambao wanaendeza siasa za chuki, ambao wanaendeza siasa za mgawanyiko wa kikabila, a time has come to tell them your time is over.